Eric kwa taarifa hiyo. Tume ya Ushindani FCC imeteketeza bidhaa bandia zenye thamani ya jumla shilingi milioni 293.8 ambazo zilikamatwa kutokana na operesheni mbalimbali zilizoendeshwa na tume hiyo kwa nchi nzima. Wakati tume ya ushindani ikiteketeza bidhaa hizo, imewataka wafanyabiashara kuondokana na tabia ya kuagiza bidhaa zisizotambulika au hafifu ili kuepuka hasara inayoweza kujitokeza pindi bidhaa hizo zikikamatwa na vyombo vya serikali. Akizungumza na waandishi wa habari katika eneo la Pugu jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi la uteketezaji wa bidhaa hizo, msemaji wa tume ya ushindani Bwana Frank Mdimi anaeleza aina ya bidhaa zilizokamatwa na kuteketezwa kuwa ni jamii za mafuta ya kupaka, rangi na viatu na manukato za kupuliza.
Kubwa ambalo linafanyika katika ukamataji wa bidhaa bandia ni kwamba tunazuia bidhaa hizi zisiingie sokoni na kuwaathiri walaji wanaonunua bila kujua kwamba wananunua bidhaa bandia. Kwa hiyo wito wetu kwa wafanyabiashara ni kwamba wajiepushe na kununua bidhaa ambazo wanakuja kuziuza huku wakielewa kwamba ni bandia au hawaelewi zinatoka kwa mtengenezaji gani. Bidhaa ambazo wanaletewa kwa kutembezewa madukani, na shauri hizi waachane nazo.